Kwanza mimi na kitu pekee ambacho sasa hivi kinachoniumiza kichwa ni kilomita 1200 ambazo inatakiwa nirudi Dar es Salaam huku timu yangu ikiwa imepoteza. Kiukweli matokeo kama haya yanakatisha sana tamaa. Kama unavyoona mashabiki, kila mtu anaongea la kwake, kila mtu analalamika. Kiukweli timu imetuangusha, hiyo lazima tukubali. Haya matokeo hakuna ambaye aliyatarajia. Tulisema twende Mwanza tukiwa tuna uhakika kwamba tunaenda kupata ushindi, lakini mwisho wa siku mimi niwaambie tu mashabiki, huu mchezo ni dakika 180, sio dakika 90. Hilo naomba wanielewe kabisa. Unaweza ukafungwa 2-1, lakini mwisho wa siku ukaenda kule ukachomoa ukapindua meza, umeelewa? Kwa hiyo hiki kipindi tunatakiwa kwanza tuvumilie mpaka tumalize dakika 90 zilizobaki. Alafu sasa baada ya kumaliza hizo dakika 90 ndio hayo yote ambao wanayazungumza wayazungumze, kwa sababu kama unakumbuka tupo kama dakika 80 na kitu akaanza kuimba wamtaki kocha Zahera, lakini mwisho wa siku hata hawajamaliza hiyo kauli kule limepatikana goli. Sasa hapo ni Mwenyezi Mungu anataka kukuonesha kwamba unaweza ukaanza kulaumu, lakini mwisho wa siku Yanga hii wanayoiona mbaya au mbovu ikafanya vizuri. Kwa hiyo kama wanataka kupiga kelele, kama wanataka kupaza sauti zao, wasubiri tumalize dakika 90 zilizobaki, sababu mchezo ni haya mashindano ni dakika 180. Lakini kiukweli tuambie wachezaji, Yanga ni klabu kubwa. Sio kama umenielewa? Hii Yanga ni klabu ambayo haijazoea kucheza michezo miwili ikashinda mmoja mmoja labda.